Yerusalemu Mungu anaongelea kwa ajili ya huduma yake. Yerusalemu mpya ni huduma ya Mungu imetoka mbinguni inashuka duniani. Nina maana Mungu anakuja kujenga ufalme, na mfalme wa dunia hii ina maana kuna wananchi kama Kikwete, kuna wananchi, ni mfalme wa dunia hii anaongoza, ni rais. Na maana kuna wananchi, kuna majengo. Amina, haleluya. Lakini anaongoza kwa neno, huo ndio ufalme wa dunia. Lakini mfalme wa mbinguni ni Mungu ndani ya ZUMARIDI. Ina maana anapoongelea ufalme, na maana ufalme lazima uwepo wanadamu unaoongoza. Sasa anapoongelea mji mtakatifu Yerusalemu, nina maana ni agano la Mungu linashuka duniani kwa ajili ya wanadamu wasiomjua Mungu. Nina maana wale walipita walipata neema ya kumsikiliza Mungu. Wale waliozaliwa kwa wakati uliopo hawakupata neema ya kumsikiliza Mungu, na wao wanahitaji neema ya kumsikiliza Mungu kama waliopita. Na ndio maana ikaandikwa kwamba nikaona tena mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni. Ni neema ya Mungu kushuka duniani. Kwa wale wasiokuwa na neema wapewe neema zao, kwa wale wasiokuwa na haki kwa wakati huu wapewe haki zao. Na kuambia kwamba agano hili ndio mji mtakatifu Yerusalemu. Wewe ambaye hukuipata neema ya Yesu Kristo, ndio sasa hivi unaitafuta imekaa wapi? Na kuambia kwamba basi iko ndani ya ZUMARIDI neema yako na uzima wako wewe uliyekuja hapo unatafuta. Amina, haleluya. Sio mtu mtakatifu, ni neema ya Mungu imeshuka duniani. Ndio mtumishi wa Mungu.
Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Anazungumza kwamba ule mji mtakatifu umepambwa kama bibi harusi ambaye amewekwa tayari kwa ajili ya mumewe. Na kuna andiko alizungumza Emmanuel akasema hivi, kisha nikamwona tai mkubwa akiruka katikati ya mbingu akiwaalika wanadamu. Alizungumza anawaalika ndege wote wa angani kwamba karibuni kwenye karamu ya mwana kondoo. Amina, haleluya. Na maana wewe ni bibi harusi, halafu ni Mungu bwana harusi. Kwa kwamba neema inaposhuka duniani inamtafuta mwanadamu. Na maana wewe sasa hivi hapa umekaribia kwenye meza, kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni Roho wa Bwana ambaye amekaa ndani ya mtumishi wake kushiriki na wanadamu karamu duniani, kuwapa furaha yao wanadamu ili ufurahi. Sijawahi kumwona bibi harusi anaenda kufunga ndoa huku anatoa machozi, labda ni machozi ya furaha, lakini kama ya huzuni, hiyo ndoa lazima iairishe. Sijawahi, bali waga naona kicheko tu, waga naona kicheko, na pia ubadilisha hata njia, na pia ubadilisha hata mienendo, utembea kwa hatua ya madaha sana, kama vile kwamba shera ni nzito kama jiwe, lakini hiyo ni furaha ndio ndani yake. Amina, haleluya. Ameipata. Na wewe ili umtukuze Mungu, ili umuinue Mungu kwamba Mungu yupo, lazima Mungu akupe furaha yako. Natoa mfano kama huyu anahitaji furaha. Amina, haleluya. Huyu hata kama mama yake anaabudu, huwezi ukamshuhudia mtu aje kwenye kanisa lako. Amina, haleluya. Huwezi akwambia kwamba nienda kufanya nini. Sio kwamba huyo Mungu hajakuponya wewe. Je, mimi ataenda kunipiga mimi? Na ndio maana Mungu anapokuja lazima aweke kielelezo. Na maana wanadamu tunamuinua shetani kwa sababu kwamba tumeutafuta sana ukweli wa Mungu haujapatikana. Na ndio maana wanadamu wanaabudu kwa mashaka, wanamwamini sana mganga wa kienyeji kuliko mtumishi wa Mungu, kwa sababu kwamba wameenda kupewa historia hawajapata ya Lakini mimi nakupa matumaini siku ya leo, hapo utapewa haki yako, kwa sababu kwamba yule aliyekushuhudia alipata haki yake hapa, na ndio maana amekuelekeza ufuate haki yako hapa. Nina maana Zumaridi ametumwa kwa watu wasiokuwa na haki awapatie haki zao. Huyu amekuja kufuata haki yake ya uzima, na wewe umekuja kufuata haki yako ya uzima. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Amina. Akasikia sauti kubwa kutoka kwenye kiti cha enzi, sio kiti kingine, kiti ni mtawala. Akasikia sauti kiti cha Mungu, tena anasema kama mtumishi. Na ndio maana ukienda kwa waganga ukimkuta kwamba shetani anajitambulisha, anasema kwamba ongea na kiti yangu. Na maana shetani amekaa kwenye kifua cha mganga na Mungu anakaa ndani ya kifua cha mtumishi. Na maana akasikia sauti ya Mungu inatoka ndani ya kinywa cha mtumishi, si kwenye kiti. Nikasema hivi, na maana Mungu anapotaka kukalia kiti chake katika ulimwengu wa roho, sharti roho yake ikae ndani ya mwanadamu. Nina maana anakaa kwenye kifua cha mwanadamu, halafu anakalia kiti chake cha enzi katika ulimwengu wa roho. Kwa kwamba akasikia sauti ya Mungu ikitoka ndani ya kifua cha mwanadamu ikiwaambia wanadamu, tazama mimi nimekuwa maskani yangu pamoja na nani? Na wanadamu. Kwa sababu kwamba Mungu alikuwa anaongea akiwa ndani ya kifua cha mwanadamu, na hiyo sauti ilitoka ikiwa ndani ya mwanadamu, sio kwenye kiti. Endelea mtumishi wa Mungu.
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye Mungu anajitambulisha akiwa ndani ya Zumaridi, nimekuja kuweka makao pamoja na wanadamu, na ndio maana umekuja hapo unamtafuta mtumishi wa Mungu. Nina maana ana roho wa Mungu ndani yake, lazima ataweka ukombozi Mungu kutoka ndani ya Zumaridi. Amina, haleluya. Kwa wewe nakutia moyo, nimesha kujenga kwa habari ya Zumaridi, nimekutia moyo, nimesha kujenga kwa habari ya makerubi ambao wanashuka ndani ya wanadamu. Nina maana umekuja kumtafuta roho wa Mungu yuko wapi? Nakwambia hivi, nimeweka masikani pamoja na wanadamu. Unafurahi na Mungu Baba akiwa duniani kama umefurahi wana wa Israeli na Mungu Baba akiwa ndani ya Zumaridi. Endelea mtumishi wa Mungu.
nao watakuwa watu wake,
Anasema hivi, huwezi ukaenda kumwabudu Mungu na kama hujafunguliwa. Na ndio maana kuna hatari sana, watu wanaacha orodha za majina kanisani, lakini maisha yao wanaenda kuyaweka kwa shetani. Wanaenda kumuuliza shetani kwamba je, maisha yangu yakoje? Ramani ya ofisi yangu ikoje? Afya yangu ikoje? Wanashindwa kumuuliza Mungu akiwa ndani ya mwanadamu. Lakini leo umeipata neema wewe. Ukifungwa na shetani lazima ukimbilie kwa Mungu, ukamuulize Mungu, je, ugonjwa nitapona? Je, ofisi yangu itaenda? Je, ndoa yangu itasimama? Sio kwenda kumuuliza shetani aliyeleta mafarakano kwenye ndoa. Aliyeleta shida na ziki ni shetani. Mnapigana usiku na hata mchana, halafu tena unaenda unamuuliza kwa shetani kwamba maisha yangu yatasimama, ndoa yangu itasimama. Amekufunga shetani, ameleta vurugu kwenye biashara yako, ameleta vurugu ofisini, halafu unachukua hela yako unaenda tena kumuuliza shetani akiwa ndani ya mganga. Ameleta ugonjwa shetani, halafu tena unaenda kwa mganga unamuuliza shetani, je, nitapona? Ilikuwa ni desturi ya Mungu. Akikufunga shetani unamwendea Mungu, unamuuliza Mungu, je, nitapona? Hiyo ndio halali ya Mungu. Na mimi nakwambia kwamba wewe uliyekuja hapa utatoka leo umefunguliwa, ila kufunguliwa kwako endapo ukifungua roho yako, kwa sababu kwamba Mungu huwa halazimishi mwanadamu, kila umuongoza mwanadamu akae njiani, Mungu apite amfungue.
Amina. Naye atafanya maskani yake pamoja nao, Nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio,
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Na maana Mungu anapokaa duniani, anapokaa ndani mwanadamu, wewe unapoenda kwa Mungu unalia, sharti Mungu akufungua akiwa ndani mwanadamu. Amina, haleluya. Sharti akufungua. Kumbe Mungu kaa ndani ya mwanadamu ili amfungue mwanadamu. Na shetani ukaa ndani ya mwanadamu ili amfunge mwanadamu. Na shetani ukaa ndani ya mwanadamu ili apige la Mungu. Hawezi akakaa nje ya mwanadamu. Na Mungu anapotaka kumfungua mwanadamu, ukaa ndani ya mwanadamu kumfungua mwanadamu. Tunaambiwa kwamba lazima ufutwe machozi yako. Amina, haleluya. Unapoingia hemani kwa Bwana, lazima Mungu akufungue. Amina, haleluya. Hapa sisi sote tunahitaji msaada kutoka kwa Bwana, si vinginevyo. Hatujaja kumtafuta mwanadamu. Ingelikuwa kama tunamtafuta mwanadamu, hata kule ulikotoka nyumbani kuna wanadamu, hata kwenye haisi umekutana na wanadamu, umeshuka umewacha wanadamu. Lakini kwa nini umeshindwa kuwauliza wale wanadamu habari ya maisha yako mpaka umeshuka umekuja hapa? Kumbe mujibu wa ile kwamba Mungu anapoweka maskani ndani ya wanadamu duniani, tunakuja kumuuliza Mungu maisha yetu akiwa ndani ya wanadamu. Endelea mtumishi wa Mungu.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mungu anasema hivi, nina maana ukiokoka ukienda kanisani, nina maana kama ulikuwa unaumwa lazima akuponye. Nina maana ukiponya tayari unagundua kwamba hapa kuna Mungu. Anasema hivi, mambo ya kale yamepita. Unapoingia kanisani una ugonjwa, na maana ugonjwa ukauache kanisani, utoke na uzima. Anasema kwamba ya kale yote yamekwisha kupita, yote nayafanya kuwa mapya. Kama huyu anaumwa, lazima wewe mzima, Mungu amfanye kwa upya.
Amina.
Unapoingia kanisani unaumwa na unatoka unaumwa, na maana hujapata upya kutoka kwa Bwana. Anasema kwamba ya kale yamepita. Na kama ndoa yako mlikuwa mnapigana, na maana ndoa yako iwe. Na maana kama kazi yako basi mlikuwa na marumbano kazini, na maana pawe shwari. Na maana sio kwamba tazama na yafanya kuwa mapya, ya kale yamefanyaje? Yamepita. Ya kale ni shida, ya kale ni magonjwa, ya kale ni maumivu. Anasema yeye Mungu, tazama nimekuja niyafanye mapya. Na maana Mungu anakuja kutoa shida kwenye maisha ya kila mmoja mmoja. Wewe umekuja hapa kwa niaba ya hosi yako. Na maana kama hosi yako ilikuwa iendi, na maana hayo ni ya kale. Nina maana Mungu mpaka ayatoe yale ya kale apande neema kwenye maisha yako. Ndio unaweza ukamshuhudia kwamba Mungu yupo. Ila kama hujafunguliwa huwezi kumshuhudia mwanadamu pale kwamba kuna Mungu.
Mamlaka ya Bwana Mungu
Amina, haleluya. Anasema kwamba Mungu nitakufanya
navunja kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu nateketeza na kuharibu na kuvunja kwa jina la Mungu wa Zumaridi.
Amina, haleluya. Kama unaumwa, Mungu akuponye. Kama unalia, unyamaze. Hapa kila mmoja mmoja ana kilio chake.
Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya mfalme, bali neema ya Mungu
Amina, haleluya. Kuna mwingine ana kilio cha ofisi, kuna mwingine ana kilio cha ndoa, kuna mwingine ana kilio cha kazi.
Mungu usimame inaharibu na kuvunja kila mipango yote.
Sio pilipili, lakini unamtafuta Mungu akupumzishe. Mwisho wa Mungu wasome. Unaweza kumsaidia mtumishi wa Mungu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Anazungumza Roho wa Mungu.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Kazi. Amina, haleluya. Sasa nimelisoma ile andiko kwa ajili ya kukutia wewe moyo. Au umekuja kwa ajili ya Mungu. Kwa kwamba Mungu anapozungumza kwamba anafungua watu sio mwanadamu. Amina, haleluya. Nimetoka kusema kwamba aliyekushuhudia hajakupoteza. Na maana alikuja yeye akafunguliwa, na ndio maana akakushuhudia. Na sasa tunakutia moyo kwamba basi ujue kabisa kwamba Mungu yupo. Usiwe na mashaka ndani ya roho yako. Mungu haendani na mashaka. Toa mashaka ndani ya roho yako.
Amina, haleluya. Toa mashaka ndani ya roho yako ili Mungu akutembelee. Amina, haleluya. Nadhani kwamba hili andiko nilikuwa basi nalikazia kwa wale ambao mmewahi asubuhi na mapema. Basi hiki ni chombo cha sadaka. Naomba tu kwamba kwa yeyote basi ambaye una sadaka, unanyosha mkono wako kwa ajili ya kuungana na mkono wa Bwana. Basi unatoa cha kimwili na Mungu anakubariki juu ya maisha yako. Ukitoa roho yako Mungu anapanda neno, unaamini anakukomboa. Ukikataa kutoa roho yako Mungu hatoi neno. Na maana ukifa dhambini unaingia jehanamu. Na maisha ya kimwili, toa cha kimwili na Mungu akubariki. Katika ulimwengu wa roho, toa roho yako kumsikiliza Mungu naye atoe neno alipande ndani ya roho yako. Hilo ndio likutakasa, ukifa unaenda mbinguni. Ila duniani mwili unajengwa na pesa. Toa cha kimwili na Mungu akubariki. Katika ulimwengu wa kiroho, roho inakombolewa na neno. Toa neno na Mungu, na toa roho yako, Mungu apande neno ndani ya roho yako. Ukifa unaenda mbinguni. Duniani toa cha kimwili ubarikiwe. Nadhani kusema hapo utakuwa umenielewa. Ila usiitoe kwa manunguniko, uitoe kwa riziki. Sababu kwamba ukitoa kwa manunguniko utakuwa umemkosea Mungu. Ila kama hauna ujisikie kwamba uko huru, ila kama unayo usijibane. Basi naomba tu kwamba ukae tena kwa utulivu ili umsikilize Mungu anazungumza nini juu ya maisha yako. Kwa wageni ambao wamechelewa, naomba kama una simu iko hewani, naomba uizime. Kwa mgeni uliyeingia kwa sasa hivi umekuta kwamba basi bahati imesema, kama una simu yako iko hewani, naomba uizime. Amina. Narudia, kwa mgeni ambao umeingia kwa sasa hivi, kama simu yako iko hewani, naomba uizime. Amina. Haleluya.
Amina.
Nadhani basi ambao mtakuwa basi mmeanza pamoja na Bwana asubuhi njema leo, nadhani kwa hapo nitakomea hapo. Basi tutawarudia wale ambao wameingia wamechelewa, wawe kundi moja. Amina, haleluya. Basi kwa wewe uliye mgeni, naomba kwamba utulize ufahamu wako na pia usiruhusu mawazo ya kuwaza nje na ili eneo, ili umsikilize kwamba Mungu anazungumza nini juu ya maisha yako. Basi kwa wageni tu kwamba nakuomba utulie, umsikilize Mungu. Nadhani kwamba hii imani ni mpya. Amina, haleluya. Imani ni mpya. Hapa tunaita kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Nadhani kwamba hilo jina hata kama ukilitaja kwenye gari, atakayebaki pasipo kukutazama wewe labda ni dereva. Anaogopa kwamba akigeuka anaweza akapiga gari. Lakini wote mpaka na konda lazima ageuke. Sio kama ni jina jipya. Tena wataanza kutathmini. Na hata wewe hapo ulipokaa, nadhani kwamba kama umelisikia tayari umeanza kujudgment ndani ya ufahamu wako. Lakini kwamba nataka basi nitoe maswali ndani ya ufahamu wako. Naomba kwamba ufungue ufahamu wako. Amina, haleluya.
Amina.
Amina, haleluya.
Amina.
Naomba heshima ya ibada hii. Naomba adabu ya ibada hii. Mungu aziache. Na maana kama unaziaka ndani ya na Mungu aonekane. Hizi roho ndizo hupingana. Amina, haleluya. Na maana shetani wakati bado yuko mbinguni na Mungu yuko mbinguni.
Naweka uzima
Nina maana walikosana na Mungu mbinguni shetani.
kuzimu, nguvu za giza zote,
Nina maana walipigana wakiwa mbinguni, akiwa Mungu roho na shetani roho.
naweka uzima na ukombozi,
Amina, haleluya. Naomba unisikilize kwa makini sana.
mamlaka ya Bwana Mungu,
Walipigana mbinguni kwa sababu kwamba shida ilikuwa mbinguni.
uharibu yote ndani ya mwili
Walipigana mbinguni shetani na Mungu.
naweka uzima ndani ya
Shetani akashushwa moja kwa moja mpaka kuzimu.
ukombozi.
Alikuwa anatamani akae juu ya dunia hii. Mungu aona kwamba haina haja hata kuikalia dunia na kujifunza kwenye dunia yangu. Alichokifanya Mungu akamshusha mwanadamu.
Mke na mke wote wanaokuja washuke duniani. Amina, haleluya. Amina. Na maana shetani alijua kabisa kwamba Mungu amenishusha duniani, amepitiliza mpaka kuzimu, lakini yeye hatakaa duniani kwa sababu makao yake Mungu ni mbinguni. Akirudi mbinguni natoka kuzimu na kuja kukomea duniani. Amina, haleluya. Alichokifanya shetani, alitoka kuzimu, alipokuja kuichungulia dunia akawakuta wanadamu wawili wanatembea wanatembea, shetani akaishiwa pumzi, ila akakaa akapanga akatathmini, kwa sababu mimi ni roho nakaa ndani ya mwili wa mwanadamu, nitawale dunia hii nikiwa ndani ya mwanadamu. Akichungulia Mungu mbinguni, atakuwa anawaona wale wanadamu ambao wameweka duniani, akizani wao ndo wanaimiliki dunia, kumbe mimi naimiliki dunia nikiwa ndani yao. Akateka rasilimali ya mwanadamu na pia akaufunga mwanadamu, na ndio maana mwanadamu hatamani kuishi katika hii dunia. Hata kama anatamani kuishi katika hii dunia, anaishi kwa mateso. Naomba usikilize kwa makini sana. Shetani na kweli alifaulu mpango wake. Alichokifanya, roho yake alikaa ndani ya mwanadamu. Nina maana mwanadamu alianza kumlilia Mungu, alianza kulia sana mwanadamu, analia, e Mungu wangu, e Mungu wangu, mbona dunia ni chungu Baba? Mungu anasema kulikoni? Wakati mimi nilitengeneza dunia, nikaweka matunda, nikaweka ziwa, nikaweka wanyama, nikaweka samaki, nikaweka madini, nikaweka mimea, nikawatengenezea na mvua, nikawapa na maji, nikawapa na uhai. Kulikoni mwanadamu ameichukia dunia? Kumbe shetani ameteka rasilimali ya mwanadamu na pia amemfunga mwanadamu. Mwanadamu amekuwa mtumwa wa rasilimali yake, anamlilia Mungu amkomboe. Mungu akatazama mwanadamu nalilia nini? Akaja akatazama ndani ya mwanadamu, Mungu akaona kuna kiumbe kingine ambaye ni roho ya shetani. Amina, haleluya. Mungu akaona kwamba nifanyeje? Siwezi nikapigana nikiwa mbinguni kwa sababu yeye yuko duniani. Ninachokifanya, natoka moja kwa moja mbinguni naenda kwenye tukio. Amina, haleluya. Nina maana ndipo ukawa ni mwanzo wa Mungu kushuka duniani. Alishuka duniani Mungu kwa kazi moja tu, kuja kumtoa shetani ndani ya roho za wanadamu na kuwarudishia wanadamu haki zao, kwa sababu haki ya mwanadamu imepona shetani. Na maana Mungu akakaa ndani ya Adamu akaanza kuwafundisha wanadamu kwa ajili ya kumkwepa shetani wamwabudu Mungu, ila anawafundisha wanadamu kwa kutumia mwili wa Adamu. Adamu alikuwa ni mwanadamu wa kwanza kusikia sauti ya Mungu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Hiki ni kiti cha shetani. Hiki. Amina, haleluya. Nina maana shetani ana utawala wake na ametoa kiti chake kuzimu, amekileta duniani kuwatawala wanadamu. Na ndio maana anapokaa ndani ya mganga wa kienyeji, nina maana yule mganga wa kienyeji amekuwa ni mtumishi wa shetani katika ulimwengu wa kiroho. Na pia shetani amekaa kwenye kiti chake cha utawala kwa kutumia mwili wa mganga wa kienyeji. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Naomba unisikilize kwa makini sana. Amina, haleluya. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 2:12, naomba usome Ufunuo 2:12, kwamba shetani ana kiti chake na Mungu ana kiti chake. Hiki ni kiti cha Bwana. Amina, haleluya. Hiki ni cha shetani. Ufunuo 12 2:12. Naomba unisikilize kwa Kanisa la malaika aliyoko Pergamo. Amina, haleluya. Na kwa kanisa wa malaika aliyoko Pergamo andika haya, ni yeye anenaye mwenye upanga ukatao kuwili.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi.
Ongeza sauti.
Amina. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Naye walishika sana jina lake.
Unaona, shetani ana kiti chake. Nina maana huu waraka ulikuwa sio wa malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni hana kanisa duniani. Amina, haleluya. Na maana mwanadamu anayewakilisha sauti ya Mungu anasimama kama malaika akiwa duniani. Na maana malaika mbinguni wanatumwa na Mungu. Nina maana duniani mwanadamu anayemtumikia Mungu anasimama kwa namba ya kuwakilisha kama malaika. Nina maana alikuwa anaandikiwa waraka, ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anamtazama kwamba huyu ananitaja mimi Mungu. Je, amekalia kiti changu cha enzi mimi Mungu, au amekaa kwenye kiti cha nani? Tunaambiwa kwamba huyu mwanadamu alikuwa amekalia kiti cha shetani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nina maana ndani yake kulikuwa kuna roho mwingine. Amina, haleluya. Angelikuwa roho wa Mungu angesema kwamba nimekalia kiti changu, kwa sababu kwamba Mungu anapotaka kukalia kiti chake cha enzi lazima roho ya Mungu inashuka ndani ya mtu. Sasa tunaambiwa kwamba huyu mwanadamu alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi kwa sababu kwamba aliyekuwa amekaa ndani yake ni ufalme wa nini? Wa giza. Amina, haleluya. Naomba unisikize kwa makini. Sasa mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi, nina maana akifa akazikwa, shetani hawezi akafa. Amina, haleluya. Unazikwa mwili, shetani anatoka kwenye mwili, anatafuta mwanadamu mwingine wa kukaa kwenye kiti cha enzi chake shetani. Amina, haleluya. Na maana roho ya shetani inaingia tena kwenye mwili mwingine, anakaa kwenye mwili mwingine, anakaa tena kwenye kiti cha enzi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Anakaa tena kwenye mwili mwingine. Ina maana huu mwili ukifa unazikwa mwili.
Utukufu na uwezo mamlaka ya Mungu. Baba, tazama wadhaifu niko mbele zako, Mungu wa majeshi, Mungu wa Mungu unaweza. Namleta mbele zako Mungu, maana nakamata magonjwa ya macho, nakamata kwa jina
Amina, haleluya. Unazikwa mwili. Ina maana shetani anainua mwanadamu mwingine, anakaa ndani ya mwanadamu, anakalia kiti chake cha enzi.
leo kwa jina la Mungu mamlaka Bwana.
Amina, haleluya. Huyu akifa kiti kinabaki wazi. Na maana shetani hutawala duniani, kiwatawala wanadamu, lazima akae kwenye mwili wa mtu.
Nahitaji uzima ndani ya mwili wako,
Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Na ndio maana kwamba shetani mpaka sasa hivi bado yupo, lakini waganga wa kienyeji na wachawi walioanza kutumiwa na roho wa shetani hawapo, walishakufa.
nahitaji uzima
Lakini shetani yeye hajafa bado yupo. Amina, haleluya. Natoka kwenye upande wa shetani naingia kwenye upande wa Mungu. Nina maana hizi roho ndo waga zinapingana na Mungu anapotaka kuzungumza na wanadamu duniani, kushuka duniani lazima akae kwenye mwili wa mtu.
Na wale si wanahitaji mtu na
Na maana roho ya Mungu inakaa ndani ya mtu, alafu na Mungu anakaa kwenye kiti chake cha enzi akiwa kwenye mwili wa mtu duniani. Amina, haleluya. Mwanzo Mungu alizungumza na Adamu. Kipindi cha Adamu wewe haukuwepo. Waliopata neema wale ambao walikuwepo kipindi cha Adamu. Nina maana wewe imebaki kuwa kama historia. Amina, haleluya. Naomba uache kwanza utulie, tulia tu kwanza hapo ulipo, nichanganye. Amina, haleluya.
Amina.
Amina, haleluya. Wewe haukuwepo kipindi cha Adamu. Na ndio maana hii Biblia unaisoma kwamba Adamu ali. Nina maana wewe haukuwepo. Na maana imekuwa kama historia kwako. Amina, haleluya.
Kipindi cha Nuhu wewe haukuwepo.
Yesu wa mbingu na nchi,
Nina maana Adamu alipokufa kiti cha Mungu kikabaki kiko wazi.
habari za mfalme Mungu wa mamlaka ya Bwana Mungu chini ya kwako.
Nina maana jina la Adamu alikufutika mpaka sasa hivi, lakini Mungu alikosa mwili wa kukaa kwenye kiti chake cha enzi, na ndio maana alitafuta mwili mwingine wa Nuhu, akakaa kwenye mwili wa Nuhu, akakaa kwenye kiti chake cha enzi, akazungumza na wanadamu.
Laana zote nakamata kufanikiwa, natokomeza naweka nguvu ndani ya maji, naweka baraka ndani ya maji, naweka mafanikio, nadondosha kila laana, naangusha
Winifrida. Winifrida ambaye namuita yuko wapi? Nenda kwa mikono. Si nimesema unaenda kwa mikono? Mfuate huyo.
Amen, haleluya.
laana zote, mikosi yote, naachilia baraka, mafanikio ndani ya maji
Mungu anatumia mwanadamu. Alipokufa Nuhu,
Mfuate huyo hapa, huyo aliyesimama
katika jina
Mungu aweza akafa hiki kiti kikawa wazi.
hapa.
Nina maana kwenye kiti cha enzi kikawa kiko wazi. Na maana jina la Nuhu mpaka sasa hivi unaliita, lakini Nuhu katika ulimwengu wa mwili hayupo, yuko mbinguni roho yake, jina lake liko duniani, lakini mwili wa Nuhu haupo. Walizungumza na Mungu ndani ya Nuhu, kipindi cha Nuhu, wewe haukuwepo. Amina, haleluya. Mungu alipotaka kushuka duniani kuzungumza na wanadamu, anaangalia kwenye kiti chake cha enzi hakuna mwanadamu, na maana alichagua mwili mwingine akakaa ndani ya Ibrahimu.
Jacqueline, happiness, happiness, happiness pastor. Happiness pastor.
Roho ya Mungu ikakaa ndani ya Ibrahimu, akakaa kwenye kiti chake cha enzi akiwa kwenye mwili wa Ibrahimu, wakaita kwa jina la Mungu wa Ibrahimu. Kipindi cha Ibrahimu wewe haukuwepo. Amina, haleluya. Akawa ni baba wa imani, akawa ni baba wa mataifa yote. Mungu akiwa ndani ya Ibrahimu, Mungu hutumia mwili. Amina, haleluya. Alipokufa Isaka, kiti cha Mungu Baba kilibaki kiko wazi, Mungu akamweka Yakobo. Amina, haleluya. Alipokufa Yakobo, kiti cha Mungu kilibaki wazi, na ndio maana wana wa Israeli walipoenda utumwani, aliyekuja kuwatoa kwenye utumwa ni Mungu Roho, ila kwa kutumia mwili wa nani? Wa Musa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23 kuna mistari Yesu anazungumza hivi: waandishi na Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa. Musa hakuwa na kiti cha enzi, ila Musa aliinuliwa na Mungu akakikalia kiti cha utawala cha enzi cha Mungu Baba. Aliyekuwa anaongoza ndani ya Musa ni Mungu, na aliyeenda kuwakomboa wana wa Israeli ni Mungu ndani ya Musa. Na maana Mungu itenda kazi kwa kutumia mwili wa mwanadamu. Atukuze Mungu azumaridi. Naomba unisikize sana. Amina, haleluya. Hutumia mwili. Amina, haleluya. Nifungulia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31:14. Anazungumza na wanadamu Mungu ndani ya Musa. Na maana anazungumza na Musa, Ibrahimu hayupo. Anazungumza na Isaka, Ibrahimu hayupo. Anazungumza na Yakobo, Ibrahimu hayupo. Anazungumza na Musa, na maana Ibrahimu hayupo. Hawa wana wa Israeli wamekamatwa na utumwa, hawawezi wakatoka utumwani, hawawezi wakatoka kwenye shida, na maana anayekuja kuwatoa kwenye shida ni Mungu. Wanamlilia wana wa Israeli, wamechoka na utumwa, na ndio maana kitabu cha Kutoka 3 Mungu anasema hivi, nimesikia kilio cha watu wangu wana wa Israeli, nami nimeshuka.
Namleta maneno mbele zako magonjwa yote,
Ina maana nahitaji mwili wa mwanadamu.
nakamata magonjwa yote
Soma mtumishi wa Mungu 31:14.
nabomoa, natokomeza magonjwa yote kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Amina, haleluya. Mungu hutumia mwili wa mwanadamu.
Nasambaza
Alipotaka kufa Musa, na maana Mungu aliomba mwili mwingine wa Yoshua, kwa sababu kwamba Musa hakuingia Kanaani, na hilo lilikuwa ni agizo la Mungu, na Mungu hutembea na wanadamu akiwa na mwili wa mwanadamu.
magonjwa mamlaka ya Bwana Mungu Yesu
Sasa mwili wa Musa hauingii Kanaani. Je, Mungu ataingia Kanaani kwa kutumia mwili upi?
natokomeza kwa jina la Mfalme, nanyonga kila na magonjwa yote,
Soma mtumishi wa Mungu.
Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia.
naachilia uzima ndani yako, naachilia ukombozi, natakasa macho yako, natoa maumivu yote, nanyonga
Mwite Yoshua nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania.
Mungu anamwambia Musa, naomba umwite Yoshua, mwende mkajihudhurishe kwenye hema ya kukutania.
maumivu yote nasambaza nakamata machozi,
Nina maana Mungu anahitaji mwili mwingine, mwili wa Musa uingii Kanaani, na Mungu aongoza wanadamu kwa kutumia mwili.
navunja nguvu za giza,
Anasemaje?
Anasema hivi, Mwite Yoshua nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania ili mpate kumwagiza kazi.
No. Anaagizwa Yoshua, nina maana Musa hata kuwepo, aliyeagizwa na Mungu. Nina maana Mungu alitenda akiwa ndani ya Musa. Musa haingii Kanaani, Mungu atatenda akiwa kwenye mwili wa nani? Alikuwa anahitaji mwili wa Yoshua ili atende kazi akiwa kwenye mwili wa nani? Wa Yoshua. Nina maana Mungu akitaka kutawala duniani hutumia mwili wa mwanadamu. Amina, haleluya. Alipokufa Yoshua, tunasikia kwamba kuna watu waliinuliwa na Mungu, wakina Elia, wakina Danieli. Amina, haleluya. Ukiangalia wakina Daudi waliinuliwa na Mungu, wakina Sulemani waliinuliwa na Mungu. Mungu hutumia mwili wa mwanadamu. Tukiangalia Agano Jipya, na maana Mungu alipotaka kushuka duniani alituma ujumbe kupitia Gabrieli, akawaambia hivi, nenda kwenye mji, amina, haleluya, anaoishi Mariamu, ukamwambia hivi atabeba mimba na atakayemzaa ni mtoto wa kiume na jina lake watamwita Emmanuel. Nina maana Mungu alikuwa anataka kushuka duniani, anahitaji mwili. Mwili wa Yoshua haupo, mwili wa Musa haupo umezikwa, mwili wa Ibrahimu haupo umezikwa, mwili wa Nuhu haupo umezikwa, mwili wa Adamu haupo umezikwa, mwili wa Daudi haupo umefanyaje? Umezikwa. Anahitaji mwili. Na kweli mwili wa Emmanuel ulipokuwepo duniani, nina maana roho ya Mungu ilishuka duniani ikauvaa mwili wa Emmanuel. Imeandikwa kwamba Mungu aliuvaa mwili awe pamoja na wanadamu. Tuko sawa mpaka hapo? Akaanza kuwafundisha wanadamu habari za mbinguni, Mungu akiwa ndani ya Yesu. Na alipotoka Emmanuel aliacha agizo Mungu, akawakusanya mitume wake wote, akamuita mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simoni wa Petro. Simoni wa Petro, je, wanipenda? Akasema kwamba Bwana, wajua kama nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Na wakati ukisoma kitabu cha Yohana 10, yeye Yesu anasema kwamba mimi ni mchungaji mwema. Kwa nini uchungaji tena anamvika mtu mwingine? Anavikwa mtu mwingine kwa sababu yeye hata kuwepo duniani. Mamlaka ya kuongoza wanadamu duniani anaachiwa mtu mwingine ambaye ni nani? Ni Petro. Akamuita safari ya pili, Simoni wa Petro, je, wanipenda? Akajibu Simoni, Bwana, wajua kama mimi nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwita mara ya tatu, Simoni wa Petro, je, wanipenda? Akasema, Bwana, wewe wajua kama nakupenda, tena kwa kusononeka. Akamwambia Petro, lisha wana kondoo wangu. Akatamka maneno kwamba mwamba huu kanisa langu nitalijenga, na hata milango ya kuzimu haitalishinda. Na maana kumbe Mungu anapotoka duniani anakuja kufunga mlango wa kuzimu unaotokana na shetani ndani ya wanadamu. Amina, haleluya. Anaacha nguvu ya kukabiliana na shetani juu ya mitume, kwa sababu kwamba nguvu ya kukabiliana na shetani ilikuwa ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Emmanuel. Anamwambia hivi, nimekukabidhi mamlaka duniani na mbinguni. Petro, utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, utakalolifungua duniani na mbinguni litafanyaje? Litafungwa. Lakini kabla hajatamka hayo maneno, yeye alijibishana na Mafarisayo na waandishi, akawaambia hivi, nimekabidhiwa mamlaka mimi duniani na nani? Na Baba. Anajisemea yeye. Kwa nini tena anamsemea nani Petro? Kwa sababu kwamba yeye hatakuwepo duniani. Na maana mamlaka ya Mungu ayavue Yesu ayaweke nani? Juu ya nani? Ya Petro ambaye anaendelea kuwepo duniani. Kwa sababu kwamba shetani yuko duniani, yeye Yesu anaenda mbinguni, hakuna vita. Vita iko wapi?
Baba, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana mfalme amani, wakuletea neema na uwezo mamlaka
Amina, haleluya. Sasa swali langu, ikiwa Mungu huitenda kazi kwa kutumia mwanadamu, ikiwa yeye Mungu huwatakasa wanadamu kwa kutumia mwili wa mwanadamu, ikiwa yeye Mungu huwahubiri wanadamu kwa kutumia mwili wa mwanadamu, je, swali Wa Yesu haupo duniani, uliokaliwa na Roho wa Mungu.
namleta mwanao mbele zako Mungu, namleta mwanao mbele zako Mungu na sadaka Mungu, naleta sadaka amani yatawake. Kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka Bwana Mfalme, ninakamata kila aina ya roho chafu zote juu ya mume wake.
Wakazungumza na Mungu wana wa Israeli. Mili ya mitume iliyoshukiwa na Roho Mtakatifu haipo hata mmoja.
Pepo, pepo namtolea, namtolea kule aliko, nakamata ufahamu wa kupotea, ufahamu wa kuto kumjua kuelekea kwake.
Mwili wa Samueli, mwili wa Daudi, mwili wa Adamu, mwili wa Eliya, mwili wa Danieli, mwili wa Yakobo, mwili wa Ibrahimu uliokaliwa na Mungu.
Kwa jina la Mungu Zumaridi, pepo samaki kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyejaa uwezo, mamlaka na nguvu, nasambaza kila ngome zote, nasambaza mipango yote ya shetani, nasambaza mbinu zake zote, navunja nguvu za giza ndani ya fahamu zake, navunja nguvu za giza, nabomoa, nakanyaga pepo nasambaza, natakasa ufahamu wake, naondoa giza lote, naondoa giza kutoka mume wako, nakamata nguvu za giza, nakatakata, nabomoa na kuvunja, nasafisha popote aliko, natuma neno likatakase fahamu zake, likamwondolea giza, likamrejeshe nyumbani kwa jina lako takatifu.
Mungu akazungumza na wanadamu, akawapigania wanadamu, haipo yote. Je, leo Mungu amekaa kwa nani? Na maana dalili ya kuzunguka huku na huku, unamtafuta Mungu amekaa wapi? Nina maana hapa hatujaja kuja kustarehe, nina maana tumekuja kumtafuta kwamba Mungu amekaa wapi. Hatukuja kumtazama mwanadamu. Laiti tungelikuwa tumekuja kumtazama mwanadamu, hata tulikotoka kuna wanadamu, kuna wanadamu wamefanikiwa, wamepata neema ya kuzaliwa wengi kwenye ukoo kama kabila ya wana wa Israeli watoto 12. Kwa nini matatizo yako umeyaleta hapa?
Hii sadaka ifanyike hiyo
Na maana kumbe hatuwatafuti wanadamu, tunamhangaikia Mungu amekaa kwa nani?
sadaka hii ikamtafuta ikamguse na kila uchafu wa kila aina, na ikamtoe
Kwa sababu desturi ya Mungu hukaa kwa mwanadamu, desturi ya shetani nayo humfunga mwanadamu. Tumekuja hapa kumtafuta Mungu amekaa wapi?
sadaka na ulimi
Nakwambia leo kwamba umemkuta Mungu amekaa ndani ya nani?
usiike chochote, bali mkono wa
Ya Zumaridi. Na ndio maana tunaita kwa jina la Mungu wa nani? Wa Zumaridi. Mungu Roho amekaa ndani ya Zumaridi, aliyesema kwamba siku za mwisho nitarudi. Mungu hutumia mwili wa mwanadamu. Je, akirudi anakuja ukaa wapi? Kwenye kichaka, kwenye kichuguu, kwenye milima? Lazima aje akae kwenye mwili wa mwanadamu. Yeye alisema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye niko ambaye niko, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Alianza na mwanadamu, lazima akamilishe kuzungumza na mwanadamu. Na hawezi Mungu akamhukumu mwanadamu kama hajamfundisha mwanadamu. Ndio kwa mpaka hapo. Na ndio maana kwa Yesu alisema kwamba basi ukimkataa mwana umekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu kwamba aliyekuwa anaongea ndani ya mwana ni Mungu yeye Roho kwa kutumia mwili wa Yesu. Na kizazi hiki wewe ukuwepo kwa Yesu naisoma kama historia. Na Mungu aweza akakufunga katika kizazi hiki kama hajazungumza na wewe. Na akizungumza na wewe Mungu haweza akaa kwenye nguzo, lazima akae ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana tunaita kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mungu yule yule aliyekaa ndani ya Emmanuel amerudi, amekaa ndani ya Zumaridi. Na tena amefanya kituko kwa wanadamu. Amekuja kutumia umbo la mwanamke, watatukana kuliko walivyomtukana Yesu. Nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna wabunge wanawake, kuna madiwani wanawake, kama sikosei, lakini sikosei. Je, anaposimama mbunge wa jinsia ya kike anaitisha mkutano, anaongea maneno ya kike au anatamka maneno ya serikali yako ndani yake? Je, kwa nini Mungu ikiwa yeye ni neno na pia ni roho huzungumza kwa kutumia mwili wa mwanadamu? Je, akikaa kwenye mwili wa kike anayezungumza mle ni jinsia au ni roho wa Mungu akiwa ndani ya jinsia ya kike anatoa neno lake? Je, swali langu la pili, je, kwa nini shetani hutumia jinsia ya kike na ya kiume? Unapoenda kupigiwa ramli huwaga hatuulizi kwa nini hii ramli inapigwa na jinsia ya kike. Funguka mwanadamu. Mungu ni roho na shetani ni roho. Anamtumia mganga wa kienyeji jinsia ya kike na ya kiume. Kuna waganga wa kike na wa kiume, na Mungu anamtumia mwanamke na wa kiume, kwa sababu mbinguni hakuna jinsia hii, mbinguni zinaingia roho.
Baba, katika jina la Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua mfalme, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyejaa utukufu na uwezo, mamlaka na nguvu.
Ubaguzi mbinguni, na ndio maana akasema kwamba yeye ni Mungu wa mkubwa kwa mdogo.
Baba, tazama na mkabidhi mwanao mbele zako Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, namleta mbele zako mwanao kwa jina lako Mungu Zumaridi,
Kwa kwamba nakutia moyo unaposikia kwamba tunaita kwa jina la Mungu Zumaridi, unapotazama bodi litakuchanganya.
uweza, mamlaka namleta mwanao mbele za uso wako Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana
Nimekwambia hivi, je, mbunge si mtumishi wa serikali?
Anayeongea si maneno, na Mungu si ni neno, na serikali inatuongoza kwa neno, na maana serikali ni neno.
Nakamata kila aina ya mamlaka zote, nakamata laana mikosi, nakamata vita zote, nakamata laana, vita, pepo,
Na ili serikali izungumze na wananchi, lazima serikali ikae ndani ya mtu.
pepo,
Maneno ya serikali yazungumze na mwanadamu, na Mungu ni neno.
navunja laana zote juu yako,
Shairi anataka kuzungumza na wanadamu, roho yake ianze kutoa maneno ikiwa ndani ya mwanadamu.
natoa laana zote giza lote kwa jina la Mungu wa Zumaridi.
Usiangalie jinsia, angalia roho wa Mungu akiwa ndani.
Pepo, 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 natokomeza kwa jina la Mfalme Zumaridi. Naweka nguvu ya Baba ndani ya maji haya, naweka mvuto wa ngekewa, naweka baraka mafanikio, naondoa magonjwa, mikosi na laana ndani yako, naondoa laana, nakomea, natomeza laana zote, nakabidhi mamlaka mbele za Mungu naileta mbele za Mungu, nakamata fahamu zake, mawazo yake, roho ya kuona ufai, naivunja ndani yake, nakamata ufahamu mume wako mkene na kuona wa zamani, na lalua
Shetani haangalii uso wa mtu, na ndio maana kuna shida hapa. Umekuja mwanaume una shida, na mwanamke amekuja hapa ana shida. Nikufungue kidogo kabisa. Shetani ni roho. Ingelikuwa kwamba Mungu anachagua mili, hata shetani angechagua kuwafunga wanawake tu wadhaifu.
laana zote giza lote natokomeza kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Wala tunasema hivi,
Mamlaka ya kuona Mungu chini ya jua, na chaji mkono wako usimame, na imani yako tamalaki, na uwezo wako usimame.
lakini kila mmoja mmoja alipofika hapa analala. Shetani haogopi jinsia kumfunga mwanadamu, na Mungu haangalii jinsia kumkomboa mwanadamu.
Asante Roho Mtakatifu.
Ila wanadamu huwa kwamba tunatazama jinsi tunavyotaka na tunawaza jinsi tunavyotaka, lakini yeye Mungu anakuambia kwamba mawazo yako ya mwanadamu sio na mawazo yangu.
Mbingu na nchi yote mamlaka na nguvu, ninaweka mamlaka ya Mungu ndani ya maji, naweka utukufu, mvuto wa baraka, yote nasambaza katika jina la Mfalme.
Amina, haleluya. Na ndio maana Mungu unaweza ukaomba yeye akaleta mauti. Wakati unaomba huwezi ukasema kwamba namuombea huyo afe, ili unamwambia kwamba wewe na imani utapona, lakini anakuambia Mungu kwamba unaweka tu mkono unachukua cha kwangu na ukaribisha tu kwamba hujakosea njia. Mungu naye mtafuta aliyesema kwamba siku za mwisho atakuja, lazima aje. Nataka nikuchekeshe kidogo. Hata kwenye ndoa ya kimwili waga anaanza baba anaroroma, anaroroma, mama amenyamaza kimya. Waga anaanza baba anaziake, anaroroma, anamwambia mimi nitaua, nitafanyaje? Baba mwenye ndoa, mwanamke amenyamaza nini? Kimya. Je, akimaliza kuzungumza mwanaume, je, mwanamke waga azungumzi neno? Sasa Mungu alianza akazungumza kwenye jinsia ya wanaume. Amina, haleluya. Alianza akazungumza akiwa kwenye jinsia ya wanaume, anakuja kumalizia kwenye jinsia ya kike. Amina, haleluya. Ni yule yule abadiliki. Kwa kwamba nakwambia wewe uliye mgeni, usije ukadhani kwamba umepoteza network hapa. Iko sawa, ila tunakuconnect na Mungu. Wanadamu wamezunguka huku na huku na mtafuta Mungu. Imefikia hatua wanadamu wanamtukana Mungu, Mungu hayupo, mpaka wanamtumainia shetani. Lakini nakwambia kwamba hapa ni mwisho wa kila jambo. Kila mwanadamu aliye shida lazima Mungu amweke huru. Kwa kwamba basi nakutia moyo wewe uliyefika hapa, usivunjike moyo. Mungu wa Zumaridi yuko pamoja nawe. Narudia tena kwamba tunaita kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mungu Roho ndiye anazungumza. Mungu amekuja kufukuza ufalme wa giza kwenye maisha yetu. Shetani humtumia mwanadamu kumfunga mwanadamu. Mungu humtumia mwanadamu kumfungua mwanadamu. Kwa kwamba umekuja kwa Mungu yuko ndani ya mwanadamu, na umekuja na ufalme wa giza ukiwa ndani ya mwanadamu. Lazima wanaenda kuhojiana Mungu na shetani. Je, nilikutoa mbinguni kuja kukaa ndani ya mtu au tulikubaliana utoke mbinguni ukaishi kuzimu? Hayo ndio makubaliano wanahojiana na Mungu. Lakini kuna hatari sana ya kumkuta mwanadamu halafu ndani yao kuna shetani. Na maana ukimkuta mwanadamu ndani yao kuna shetani, utarudi ukiwa na shetani ndani yako, kwa sababu kwamba roho ya mwanadamu haina nguvu kumkuza shetani juu ya mwanadamu, bali roho ya Mungu ikiwa ndani ya mwanadamu ndio inakuwa na nguvu kumtoa shetani juu ya mwanadamu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Basi kwa hapo tutakomea hapo.